Ndugu hii ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and as per mimi ni anka wako wa power Buda Boss. Hii ni mazendo mali mupenda kujiachilia venye na I feel, na leo tunachangamkia Super Sunday. Tumekuwa tukichekeza zile 10 lessons zenye mimi mazee nimeweza kuget from history ya Samson na Delilah. Last Sunday mti yangu tuliangalia vitu mbili tatu, tukaangalia mazee yenyewe kama wewe ni msee una stand mali huko mazee for Christ wherever you are, probably shetani anakuconsider as his greatest enemy juu unazuia vitu mob ku take place, ama wale watu wako in the world wanakuconsider as their greatest enemy. Number 2, tukacheki mti yangu, we are tempted by our own evil desires, na lazima tukae rada to ask God atupate the desires tunafaa tukuwe nazo. Tukakaa tukacheki mazee yenyewe, ukiget into a relationship na msee focus yake ni kuacquire material wealth at your expense, uko kwa ngori, lazima ukae rada. Tukacheki mazee, hawezi kuwa na love ya spouse wako over God. Ni muhimu kupenda your spouse, lakini lazima tupende God over kila mtu mwingine. Then tukacheki tukaona yenyewe the enemy yako persistent mbaya. Mali tuko tumefikia mti yangu, Samson ashaingizwa box, ashanyolewa. What next? Ndio mali tunaingia. Kitu inanibamba mazee juu Judges 16:20 ni scripture inanisikia sana juu Samson after kunyolewa aliamka ra kwenda guoko as usual venye Philistines walikuwa na come. Lakini kuna scripture hapo hivyo inasemekana kwa Judges 16:20 mwisho that inanisikia inasema, but Samson did not know that God had departed from him. Buda, hiyo statement inanisikia. Yaani unaweza amka leo uende kwa the same thing umekuwa ukifanya daily for God, the same place umekuwa ukioperate na unafeel yenyewe kuna victory, uamke kuingia in the same realm only kudiscover ukishaingia kwa guoko that hauna God. Hiyo ni kitu scary kwangu mbaya. That the point mazee jo usha lose ile covenant ulikuwa nayo in Christ. The moment ulisha give up your position that ulikuwa nayo in Christ, God amekuachilia mti wangu, hauko na yeye. Umeamka umeingia in the same realm of operation na hauna copy that God hayuko na wewe. Manze, hii kitu mimi personally inaniingiza njeve kuruka. That lazima tukue vigilant enough kujiuliza at all times, man, niko na God. Kitu na do ni will ya God. Kitu na do iko na backing na blessing ya God. Muhimu sana. Point ingine mazee jo nili take note mtu wangu ni hawa the immediately wameshika Samson. Guess the first thing walifanya nini? Wakamtoa macho. Mtu yangu hii kitu ilikuwa kwangu significant kwa sababu mi najua Samson from the first part ulicheki uchali alikuwa ananikalia kona ngori ya the lust of the eyes mtu yangu. And the first thing imraia inatoa ni macho. Ikanikumbusha venye mazee kwa New Testament si huambiwa, if your eye or eyes cause you to sin, gouge them out. It is better kuingia kingdom ya God mti yangu, kingdom ya heaven bila macho than kukuwa na macho zote mbili na uikose. Nikaanza kujiuliza, what if Samson angekuwa amedeal na hii lust alikuwa nayo way before time, tungefika mahali saa hizi literally hiyo macho imetolewa. Probably food for thought ya kufikiria mti yangu. Saa hii Samson mazee na macho jamaa inabidi aanze the walk of kutembea by faith, mti yangu roho safi. Then mazee Samson amechukuliwa lesson 8, ameenda amepelekwa mazee kwa temple yao. Kitu mazee kanishangaza sana ni hao ndio kimleta kwa temple yao mali wana worship god wao anaitwa Dagon. Walikuwa na praise Dagon wakisema mazee god wetu ni msoo, amedeliver Samson into our hands. Kumbuka tulisema mali huko probably we ni gatekeeper. Mali huko mtu wangu kuna vitu mazee shetani ana feel because wewe uko hapo haezi operate venye anataka kuoperate yani. Kuna vitu anataka kuachieve hawezi achieve juu mazee God anakutumia in that place. The moment ume lose your position, mtu yangu imagine the enemy anajiconsider mazee finally huyu God wetu mazee amedeliver huyu mtiaji into our own hands. Buddha, the world ina rejoice believers waki lose their position. In fact, the world inashukuru shetani sana Sasa zile ule believer mtiaji ame lose position yake na akaamua mazee atakuwa tu muordinary mti yangu. Wana rejoice because sasa tunaweza operate venye tunaifeel. Unajua? Tunaweza fanya vitu venye tunataka. I hope kwa life zetu mazee tuwezi fika mahali ya kupatia wadhi ama shetani hiyo glory ya kupraise other gods mti yangu, wakijiambia finally mtiaji amekuwa delivered in our hands. Lesson 9 mti yangu, kitu inanishangaza ni hawa uko hapo kwa temple wakasema zi tunataka Samson atu entertain, ita Samson atuperformie. Na Bible inasema Samson alikama akaperform. Okay, mi sijui aliperform nini exactly, but hii ni imagination yangu. Imagine na mimi for a minute, hii ni imagination yangu. Utalii strength yake ilikuwa ni nini? Physical might, physical strength. Utalii ilikuwa ni fighter, si ndio? That is all tunamjua for and about. Utalii probably in my thinking, sijaisoma lakini in my thinking, akianza perform ilikuwa ni nini? Penu msema tasks tuone this mighty man of Israel. Penu chali itagovuo labda. Mazee jamaa ameng'ang'ana ameshindwa huko. Watu wamecheka, wame nice. Chekini ufala wa God. Angalieni ule chali wa Israel venye ameshinda kitu sumbua. In fact, tutafutieni mzee, hapana, msilete mzee mnoma sana kufight. Mtafutieni mzee average. Kuja pigana na Samson. Samson ameingia mazee wrestle, unajua na macho, wamejaribu kuwrestle, ameangushwa, amenyoroshwa. Hey! Mazee jo study walikuwa kwa temple. Temple imeshika system yangu. Watu wamecheka, wana mock huyu msee na wana mock God. Buda, shetani anaweza furahi sana. Sasa ume lose position yako in that area yenye ulikuwa na strength lakini ilikuwa na backing ya God, ukuje uperform uentertain because haina impact mti yangu. Shetani ya mind kama musician, kama actor, kama director, kama unajua, kama footballer, kama architect, engineer, kama daktari, whatever it is, mwenye ulikuwa na backing fulani ya God, unaweza kama zei na arena mti yangu yenye hauna hiyo power anymore. Kuja uoperate in your physical strength, tukuchekele. Tuambie watu wapi huyo God, huyu ndio deliver, huyu bure kabisa, huyu tumeweza. Man, lazima tu understand mtu yangu, tuzale tume lose. World ina rejoice style ingine utaona. And that is why unapata gata za zile pastor me nesh kidogo ama kitu kaa hiyo mazee alishikwa na mresh mahali kwa ngori. Media itakimbia hapo very fast, ni nini mulikwe. Then all of us tutaingia into the bashing mazee. Niliwaambia hii wokovu ni fake, au mapasta ni fake, hii hata Christianity ni fake, angalia kitu wanafanya. Kuna venye mazee shetani waga make a mockery on of mazee saa zile saints wamefall mti yangu in a way yenye inakuwaga ni challenging kiasi, but part inanibamba ni the closure. Saa zile mti yangu Bible inatuambia uchali akiwa hapa amewekwa grind grain nini, nywele yake ilianza kugrow tena. Kitu inanibamba ni nywele yake ikigrow, of course alikuwa anajua hapa ndio strength iko, lakini Samson hakusema juu sahii mazee niko na nywele yangu mti yangu, watatii, si nywele imerudi, nguvu yangu imerudi. Samson tunaambiwa alimake prayer, akasema God nipatie strength one more time, just one more time niweze kudeal na ama Philistines. Sasa ile una walk by faith mti yangu na si by sight. Sasa ile umefika mahali uko purely dependent on strength ya God. Mtu kama una realize it is not your physical strength that inakudrive mti yangu. God ndiye anakupatia na plus the enablement ya kufanya zile vitu tunafanya. So mimi na wewe mahali tuko tuna strength zetu mti yangu. Kuna zile areas tu mazee tukiingia tuna operate mazee flawlessly jo. Tukumbuke hiyo strength yetu iko anchored kwa Christ. Hii inatupatia the enablement, the power, the ability mti yangu. And at all times ni yetu na ask tusaidie. And conclusion of the matter of course ni finally Samson anaambia wadhi nipelekeni kwa pila, of course ni rest. Hakuambia anataka kufanya nini, wamempeleka, haezi ona amekuwa guided, amefika mahali. Mkono moja kwa pila moja, ingine hii ndio ilikuwa inashikilia the whole temple. And in his final push mti yangu, temple ika come down na kila msee wenye walikuwa hapo ndani wakanyuria.
Bible inasema that at that point yenye Samson alidedi na wadhi, aliua more Philistines than aliwahi ua yeye mwenyewe akiwa alive. In all the fights alikuwa nazo, hakuwaiua as many people as walidedi kwa hiyo temple. Of course body yake iligo, but his spirit ilienda kwa God, mti yangu. So mi na wewe joka tunaweza take two stand ya ku walk to place, ku walk to right na God na kudeal na issues tuko nazo probably, na kuallow God atusaidie tusifike kwa place yenye ndio tutakuwa na the final push ya glory ya God, lakini na kama na death yetu haitakuwa mufti sana kama tunaweza nyuri at that point, au sio? Barikiwa man. Super Sunday Manenos at Freddy Budaboss, Twitter, Instagram, Facebook, follow, like, YouTube channel BudaBoss Live, subscribe kuruka, website www.budabosslive.co.ke. Next Sunday, wacha tucheki story itakuwa ni gani. As usual, ni kuchambua tu story za Biblos venye tunaifeel, lakini from perspective tuna understand, au sio? Usikose kubarikiwa. Yes, saya. Hapo sawa.